Oh, nitafuta tena wasalimia tena ndugu yangu gisi mko pale vile. Mungu awabariki. Kisi unajikuta kwa hii chaîne uko puissant. Nilikuwa kwambie hivi, uko mzuri. Wasikia uko mzuri pale vile. Kwa kitu moya ye niko pia nibambie mjikaze sana. Ukuwe mtu wa kufurahia maisha yako gisi iko. Unasikia? Furahia gisi uko, gisi Mungu alikuumba. Unasikia? Jua nini niko naona, acha niseme niko na watu leo, Biko naingia ma illusion za mingi. Uko unaanza chukia na kitu ke Mungu amekubariki na kitu ke uko nakyo kabisa. Hmm? Na kitu ke uko nakyo uko unaanza kichukia. Jua niseme hivi. Unaona gisi uko pale vile. Hmm? Gisi kwanza gisi uko tu na simu pale vile. Uko mzuri. Uko na internet, uko na wifi, uko na data. Uko mzuri. Uko na mega, uko mzuri sana. Shukuru, anza shukuru Mungu kwa hili. Anza kuwa mtu wa gratitude kwa hili. Kwa sababu kwa mwenzako mwenye ana mimi anashukuru Mungu kwa gisi iko. Sasa wewe ukishindwa sasa kujikubali, kujifurahi gisi uko, sijui kama kwa kitu itabadilika. Unasikia? Ukijikuta uko na kitando na lala, shukuru Mungu. Unalipaka rent, shukuru Mungu. Unasikia? Usijichukie. Ukijikuta uko hata na bodaboda, shukuru Mungu. Ukijikuta tu na kukana za kulipa taxi, kulipa taxi kwenda kote kotaino unalipa, shukuru Mungu. Unasikia? Uko mzuri, shukuru Mungu. Na tena juu kwanza uko mzuri mu 100% make mwile 70% hivi uko navyo na uko hapo, mu 10% hivi uko navyo na uko hapo. Hmm? Unavalaka mzuri, unavalaka nguo ya magazi, uko mzuri. Hmm? Kwa wengine wafaka vile vya ma second hand zize watu wengine washatumikisha simu za wengine washatumikisha, ndio watu wengine enda kuna uza vya mpya, uko mzuri. Unasikia? Njo tu nikwambie uko mzuri pale. Uko mzuri, acha kujicomparer na wengine. O, mie sikule, mie sina maisha mazuri, mie siishi mzuri. Hapana, ile gisi uko pale tu kwanza, uko na afya, uko mzuri. Kuko mtu mweko hospitali analala, ana nguvu, ana uwezo sawa wewe. Ndio maana wewe uko mzuri, uko bora, uko bomba. Shukuru Mungu. Hmm? Uko na manguo ya kuvaa, shukuru Mungu. Uko na chakula ya kula, shukuru Mungu. Wewe ushaoa, uko marié, shukuru Mungu. Kwa sababu kwa célibataire uko na prière yao na wako wa marié kesho. Shukuru Mungu. Uishazala, uko na mtoto, uko mzuri, shukuru Mungu. Kwa sababu uko mtu mwingine kila siku anaombaka na Mungu anamsikia kama ana mtoto. Kama uko na mtoto, shukuru Mungu. Kuwa mtu wa gratitude sana. Hata kama unalala njala na uko na mtoto, shukuru Mungu. Uko watoto wa mingi, kwa watu wiko na umoa na biko ya wengine bashakufa. Mewo kunga nao wa mingi na bote ni bazima. Na bote wanakuombeaka uishi maisha marefu kwa kuzalia wajukuu. Shukuru Mungu, uko mzuri. Auko mbaya, uko mzuri. Hmm? Kuko vitu vingine niko naona mwi dunia leo matériel. Hmm? Batu kwa design kwanza tosha mutu utu. Mimi niko achukia sana. Juu vitu niko naona maisha ni ya mzuri. Jikubali gisi uko. Uko na uwezo ya kuafford kitu fulani. Uko mzuri. Na kufanyia hivi kidole uko mzuri, uko okay. Uko good, uko fine, uko okay. Eh? Uko great. Eh? Uko well. Tu es bon. Eh? Wasikia? We uko pale kwenye uko. Hmm? Ah. Acha tu nikwambie uko mzuri ke 95 ya watu. Unasikia ile wanasemaka uko mzuri. Just uko tu kwanza na afya tu basi. Usha enjoy maisha. Hmm? Sasa kisi wenzangu wanaume jua hii masiku watu washaanza tafuta jua na stress na maisha hapana. Ko kengi ke wewe uko nakyo ke mwenzako yeye hana. Ko kile ke mwenzako uko nakyo wewe hauna. Mwa hii dunia utakuwa na vyote 100%. Uko na hiki hauna hiki. Kubali, Shukuru Mungu juu saa muda wako itafika utakuwa nakyo. Gisi muda ilifika ukakuwa na kile kiuko nakyo. Unasikia? Kuwa mtu wa gratitude pale vile kwa huko. Sisi kwa mtu wa positivity. Kila kitu yote unafanya, twala swe kwanza kile kitu uko nakyo. Na kile kitu uko wafanya sai muhimu mapreza. Twala kitwalie kifurahie, kitwalie swe. Kwa kiatu kwa mzuri, panguzayo, sukulayo. Unasikia pale vile. Tia vitu vyako vyote muswe. Unasikia? Me kitu kimoya, usikuwe na sababu tu kuomba. Kuwa naomba, kuwa mtu wa kuomba kila siku, kuwa mtu wa gratitude kila siku. Shukuru kitu kiingia mikono yako. Kuwa mtu wa gratitude. Ukifanya jaro unabariki watu wengine pale vile kwenye viko. Ai bwana. Uko nguvu na uko mzuri. Uko okay. Unasikia uko okay. Unasikia pale vile. Shukuru kwa gisi uko, penda gisi uko meujuu. Uko mzuri. Uko na kitanda ya kulalia, uko mzuri. Uko na ndugu mwenye anakupendaka na mwenye anakulombaka na mwenye anakupatiaka. Uko mzuri. Kwa sababu kwa wale hawana wa kuwalomba, na kwa wale hawana wa kuwapatia, mais uko nabo wote. Sio kama ile ni grace. Shukuru Mungu. Uko okay, shukuru Mungu. Uko bomba, unastahili kula maisha, na hii dunia ni dunia yako, na hakuna mtu ataweza kuzuia kufanya vyote unataka kufanya kwa hii dunia. Unasikia? No limit. Kwa mtu wa gratitude, shukuru Mungu kwa vyote ulikuwa fanya, kwa vyote unakomplire. Unasikia pale vile, shukuru Mungu kwa sababu weye uko great, uko wonderful, unastahili. Unasikia? Uko okay. Woo! Maisha ni ya mzuri. Narudilia, maisha ni ya mzuri. Nasikia? Wewe tu uwezi tu kurimeni maisha yako kila itwayo leo. Mi niko mzuri, Niko bon na nashukuru Mungu kwa kunifaa kwa image yako, kwa kunifaa gisi hivi niko. Na kushukuru kwa hii masiku zote zenye ninaishi, niko gisi niko, na kushukuru. Na Mungu gisi na kushukuru nozidi kuniongezea vingine. Mwale watu wote utabariki kwa siku ya leo, na mimi nikuwe miongoni mwao. Ndio maombi mtu anafanyaka. Siona ule fulani, siku na mimi ndapata, na mimi ndamuonesha, ni banaza nionelea, ifo na mimi nipate. Bro, kama yeye akuwa muda wako kupata vile, haviko vyako, me twala swe ya kile kitu kioko nacho. Unasikia? Kile kitu kioko nacho. Uko na viatu, shukuru Mungu, uko mzuri. Unasikia? Uko na nguo, shukuru Mungu, uko mzuri. Unakula vizuri, unalala vizuri, shukuru Mungu, uko mzuri. Unaishi maisha mazuri, shukuru Mungu bro. Una create content aupatake ma views, unapata ma views kama ni 10 viewers, ni 5 viewers bro, uko mzuri. Uko ule mtu mwana tele content mwana tele 2 viewers ile uko naye. Unasikia? Acha kujipatia pressure mwi maisha. Mwi maisha hakuna vitu vya kujipatia patia pressure. Hakuna vitu vya kushitula shitula mtu. Maisha yote iko mzuri sana. Jipende tu gisi uko. Unasikia? Kuwa mtu wa courage, mtu wa furaha, ujipatie amani maisha yako kwa sababu uko mzuri. Maisha yako ni ya bien sana. Unaishi uko mzuri. Hakuna kitu kitakutisha. Unasikia? Jikubali gisi uko. Nothing can stop you. Uko mzuri. Mwa dunia lo mtu akuwe na gari. Yani ndaka na yake hivi na wewe unalipaka. Unatwala hata boda unakufikisha basi fulani. Ni wote mtafika. Unasikia? Mwenzako alikula mu restaurant, wewe kwenu mamako anakupigia unakula. Nyi bote mko imoe. Unasikia? Mwa hii maisha kitu cha wanadamu Kinakuwa tu ni kimoya, mais na dépendre tu kisi watu wanavimodifie, watu wanavipandisha, mais vitu ni vile vile. Nasikia mwalala mu étage na mwalala mu nyumba ya chini, bote wanalala bapiga usingisi ni hii moya, bote kwa 24 hours. Sasa Mungu kwa kubariki ile 24 hours, na uko na shindo na laumu, uko na shindo na blâme, eh? Naona kitu kyoko nakyo akifai, unaona kia mwingine kinafaa pa kile kyako. Kwa mtu mweko apiga magoti anaomba jua kuwe na kile kitu kyoko nakyo na anakikosa, mais uko nakyo, Kisha sasa unapenda kabisa, Uko na watoto mko mwenzako mwana hao, mais wewe unazoona wale watoto haviko kitu. Unasikia? Kuwa na gratitude. Kila mtu kwa utajiri yake hapa chini ya jua, kila mtu uko na mission yake alikia accomplir hapa chini ya jua. Furahia gisi huko, jikubali gisi huko, na kila kitu kyote kinawezekana. Nothing is possible. Nasikia? Furahia maisha yako pale gisi huko, jipatie amani ya roho na mwili na afya, na kila kitu te kinawezekana. Just tukutane tena mwingine magrabo, jikaze ulike, ucomment, na ushare. Unasikia? Na ushare na usubscribe pale vile. Kusubscribe tu ni hivi na kila kitu tenda kuwa bomba maisha yako. Jikubali gisi huko, jifurahie. Najua fasi yote kwa nifuata pasai kwa hii channel. Mimi ni Musa Akilimali. Jikaze uendelee kwa mtu wa positivity, mtu wa furaha kile itwayo leo. Ujifurahie, usijichukie. Maisha ni yako. Ukishindwa kuwa mtu wa positivity, kila siku utakuwa lumisha akili yako na kuna kitu itabadilika, kwa sababu ujue nobody cares. Uko mzuri, uko ulikula, ukukula, ukukunywa, ukupata kitu chochote, nobody cares. Unasikia? Uko ulikula au kukula, ulilala njala, uligonjwa au kugonjwa, uko nafanya hivyo unajisikia na haufanyi kitu, nobody cares. Unasikia? Nobody cares, nobody. Ndio maana maisha yako ni wewe, ndio maana passe action kuanzia saa hii pale vile kwenye huko, na Mungu atazidi kutubariki. Cheers. Chao chao.